Jamii imetakiwa kuacha tabia ya kuwanyanyapaa watu wenye ulemavu kwa kuwaita majina yenye kuwaudhi na kuwakejeli, kwani mbali ya kuwa ni kitendo cha kuwadhalilisha, pia kinaweza kuwanyima uhuru, amani na kuwakosesha haki ya kujumuika kwenye maeneo wanaishi au ya utoaji wa huduma. Kauli hiyo imetolewa na mratibu wa Baraza la Watu wenye Ulemavu kisiwani Pemba, Mashavu Juma Mabruk, wakati akizungumza na kamati za watu wenye ulemavu shehia ya Tibirinzi katika kiwanja cha kufurahishia watoto Chake Chake, ikiwa ni katika kuwafikia wananchi na kuwapa elimu juu ya haki za watu wenye ulemavu. Amesema wapo baadhi ya watu kwa kutojua na wengine kufanya kwa makusudi huwaita majina mabaya watu wenye ulemavu kulingana na hali alionayo, jambo ambalo licha ya kuwa ni kinyume na maadili ya jamii, pia ni kinyume na haki za watu wenye ulemavu, na kusisitiza kuwaita majina yao halisi.
Udhalilishaji jamani, uko aina nyingi hivyo. Tunapozungumzia udhalilishaji tusije tukasema kani kule kubakwa tu, au vipi? Maana kusema udhalilishaji watu wanakwenda moja kwa moja kwenye kubakwa. Kumbe kuna mambo mengi tu ukiyafanya unamfanyia mwenzio udhalilishaji. Unaanza kumwita majina ya kimaajabu ajabu, ni kumdhalilisha na ni kosa kisheria. Hebu tujifikirie, wewe kama wewe hapo ulipo, mtu akuite jina ambalo hulitaki, unajisikiaje? Unaridhika? Sasa kwa nini yule mwingine tunaanza kumuita majina ya maajabu ajabu?
Aidha, mratibu huyo amewataka wanajamii kuwalinda watu wenye ulemavu kutokana na kuwepo kwa matendo ya udhalilishaji wa kijinsia yanayoendelea kujitokeza siku hadi siku.
Maana hiyo hata jirani yako unatakiwa na yeye ufanye nini? Umpe haki yake ya kumchunga, au sio jamani? Kwa hiyo tujitahidini, hao wenzetu tuwe nao karibu, tujenge mashirikiano nao. Pale tunapohisi haki yake inavunjwa, basi sio tuwe ni wa mwanzo kuanza kuitetea.
Kwa upande wao, watu wenye ulemavu kisiwani Pemba wameomba kuendelea kupatiwa haki zao za msingi ikiwemo za kielimu.
Watu wenye ulemavu tusaidiwe na sisi kama wenzetu, tujaliwe, zikitokea kama hizo safari za huko tupate na sisi.
Mapema, afisa wa utetezi wa haki za binadamu Zanzibar katika mradi wa CBID Nasir Rashid amesema wataendelea kutoa elimu ya kuhamasisha wananchi kuwapatia haki zao za msingi, kuona watu wa aina hiyo wanapiga hatua kwenye swala la elimu.
Wale ambao Mungu amewatahini kabisa kabisa, basi kama alivyosema mwalimu wangu hapa, taratibu zitafanyika, mzee atapewa taaluma na yeye atampatia elimu ndogo ndogo kwa mujibu wa hali.
Kiripoti Salum Ahmad, Jicho Letu TV, TZ Online.